Moja ya kanuni niliwahi kujifunza huko nyuma na ikanisaidia sana inaitwa Supplementary Principle. Kupitia kanuni hii nilijifunza kuwa hata kama mwanafunzi wa chuo atafaulu masomo yake yote kwa kupata alama A, lakini somo moja akasapu, lazima itamlazimu arudie tena somo hilo kwa maana ya supplementary. Ndipo nikagundua katika maisha huwa mara nyingi tunakumbana na kanuni hii, kwani haujawahi kusikia fulani amefanikiwa sana, ana nyumba nzuri, ni mfanyabiashara mkubwa sana, lakini baada ya muda fulani unasikia amefilisika. Kwa maana nyingine ni kwamba kama alikuwa juu, basi sasa ameshuka chini. Ukweli ni kwamba hata kama utakuwa umefanikiwa kiasi gani, lakini kama hautakuwa na nidhamu ya pesa, nidhamu kwa watu, kama hautakuwa na majibu mazuri kwa watu, lazima utambue kuwa kanuni hii utaipitia. Lazima utashushwa chini kwanza mpaka utakapofuzu kuwa na nidhamu. Kwani haujawahi kusikia mtu fulani wakati yupo katika level za mafanikio alikuwa na majibu mabaya kwa watu, lakini baada ya kushuka chini kisha akapanda juu, unakuta amejirekebisha, ameanza kuwa na kauli nzuri. Maana yake supplementary principle imefanya kazi yake. Leo hii nataka ujifanyie tathmini, jaribu kuangalia eneo gani unahisi kwamba unatakiwa kufuzu kabla hujashushwa chini ili uweze kufanikiwa zaidi.